Yo, mambo vipi aisee?
Kama kawa ndugu yangu, vipi?
Aisee ni good, kwani wewe unakujua kwa majina gani mwanangu?
Mimi kwa majina ambayo nimepewa na mzazi Joseph Faustini Maseko ndio inasomeka hivyo, lakini jina la kazi DJ Jose Maseko.
Jose Maseko. Kuna watu nimekutana nao mwanangu wakawa wanajiuliza, wakawa wanajua labda Maseko inaweza kuwa kama nickname. Kumbe ni jina halisi kabisa mwanangu.
Ya, hilo limetokana na Maseko kwa sababu tunajua Maseko, kama umesoma history form 2 Ngoni Migration, umekutana na kitu kinaitwa ile nini Maseko alikuwepo mule. Kwa hiyo huo ni ubini, lakini hiyo Maseko ndo nickname fulani hivi.
Ah, kwa hiyo umeongezea tu kama swags lakini inafahamika kama Maseko. So Maseko ni mtu wa wapi bana?
Sisi bwana, chimbuko letu ni South Africa, lakini wazee walitoka, mwisho wa siku wengine wakaenda Ruvuma huko, wengine wakahamia Morogoro. Kwa hiyo wazee wetu sio walihamia Morogoro, lakini chimbuko letu najua mnajua ile Ngoni Migration. Chimbuko letu asilia ni South Africa.
Kwa hiyo wewe kikubwa baada ya kusoma historia na kupiga story na kina babu ukaja kujua labda sababu nyingine iliyofanya mtu ke South Africa kwenye ile Ngoni migration mpaka kuja Bongo Bongo ilikuwa ni nini mwanangu?
Siku zote ni harakati tu za hapa na pale na kutafuta sehemu ambako tunaweza na sisi tukaweka empire yetu, hey, tukajivunia utawala wetu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa familia za kichifu. Yeah.
Ungekuwepo enzi ya movement yani, labda wewe kwenye hizo major movement ungechagua kwenda nchi gani sasa kutoa TZ?
Ningechagua TZ mzee, TZ naipenda sana. Yeah, TZ naipenda in short.
Unatajwa kuwa mmoja kati ya DJs ambao wanafanya vizuri nyanda za juu kusini, ikiwemo na Njombe pamoja na maeneo mengine pia. Safari yako ya mpaka kuwa DJ mkubwa ambaye ni DJ Legend ilikuwaje? Nataka nifahamu kwanza una miaka mingapi kwenye upande wa kufanya DJs?
Mpaka sasa naweza nikasema naweza nikafikisha miaka 15. Nimeanza nikiwa mdogo sana. Nahisi nilianza nikiwa primary. Kuna watu walini inspire na kiukweli familia yetu sisi kuanzia mzee ni watu wa music sana. Kwa hiyo nahisi nilirithi kile kipaji. Kwa hiyo nilianza kutoka primary nikapanda nikapanda mpaka sasa unavyoniona naweza nikasema ni legend, japo umri bado, ila ni legend kwenye game. Kwa hiyo ni safari ya muda mrefu sana mpaka kufikia hapa.
Kwa hiyo wewe ni DJ ambaye umejifunza mtaa mtaa tu mpaka ukaa hapo ulipo sasa hivi, au ushapita chuo cha DJ ukakaa pale ukajifunza baadhi ya vitu na vitu kama hivyo pia?
No, mimi ni talented. Mimi mtaa, baada ya hapo nikaenda kujiongeza vitu vichache tu, lakini nimeanzia mtaa. Kwa hiyo nimeanzia mtaa, kuna vitu tu nilikuwa navitamani kwenye hii issue ya DJ niweze kuvijua, issue ya engineering labda sound, nikajiongeza ongeza huku na huku, ndo mpaka unavyoniona hivi. Lakini tumeanza kitaa, enzi za kutumia tape, tukaja kwenye CD, tuko saizi tunakimbizana vijana kwenye laptop. Kwa hiyo tupo.
Unamisi wakati gani? Kipindi cha kutumia CD au sasa hivi ambavyo tunatumia sana laptop? Usipokuwa laptop huwezi kufanya kazi, au unamisi kile kipindi tunatumia tape na yale ma CD CD? Ni kipindi gani ambacho unamisi kama ulikuwa una enjoy sana? Kwa sababu tumeshatoka analog tuko digital. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi bado wako digital, hawataki kwenda na analog, ma DJ hao hao. Sasa wewe wapi ulikuwa una enjoy sana? Ulikokuwa kule analog au sasa hivi ulivyokuwa upande wa digital?
Anafikiri kwa zamani kipindi cha kanda nilikuta mwishoni nikaingia kwenye CD. Mimi na miss sana CD na ndio maana natamani sana ma DJ wengi wajitahidi pia kutumia CD. Unajua mimi mpaka saizi na mkoba wangu na CD 1000 huko nyumbani umekaa tu, na mashine moja naimiliki ni kwa ajili ya CD tu. Mimi kuna event sometime napendaga kwenda kutumia CD kwa sababu CD inakupa, unakuwa busy sana na kazi, alafu unakuwa yani akili yako inakuwa ipo speed sana kwa sababu kutoa CD, kujua ngoma fulani iko sehemu fulani, kwa na miss sana DJ wa CD. Yani nice, yani na miss sana ule DJ.
Okay, kuna dogo ambaye anakutazama sasa hivi na anakusikiliza pia, anatamani kuwa DJ kama wewe. Hivi ili mpaka uwe DJ bora, uitwe DJ bora, unatakiwa uwe na sifa gani yani?
Ili uwe DJ bora, cha kwanza ujue sana kufuatilia playlist, hicho cha kwanza, alafu uendane na audience ambayo wewe siku hiyo labda unapiga kazi kwa watu fulani, jitahidi sana kwa sababu, na kitu kingine ni nidhamu, pia kujifunza kila siku. Unajua wachache sana ambao walikuwa ma DJ wa zamani ambao wanaweza kuendana na game madi ya sasa, kutumia hizi laptop, mambo ya Serato. Kwa hiyo unakuta yule aliyekuwa anafanya zamani mpaka leo ukimwona yupo Amepitia vingi sana. Kwanza amejifunza, amekubali kujifunza. Kwa sababu kuna vijana saizi wamekuja kwa kasi, wana vitu vyao fulani. Jitahidi kushuka kujifunza. Kwa kijana ambaye anataka kuwa DJ kwa wakati huu, awe na nidhamu. Azingatie sana playlist, apende sana kusikiliza aina ya nyimbo tofauti. Ndio maana mimi ukinikuta sometime nasikiliza taarabu, unanishangaa, hey, huyu mzee vipi? Sometime nasikiliza mabolingo unashangaa. Lakini kumbe inabidi usikilize aina yote ya muziki ili hata nazungumzia hapo kwa sababu kuna ma DJ wenyewe wanapiga sehemu moja tu. Hawawezi kwenda sehemu zote ambazo mimi napiga. Mimi napiga event yoyote. Ukinikuta harusini, ukinikuta radio, ukinikuta club, yani mimi event zote. Niko tofauti na ma DJ wengine. Hayo yote ni kwa sababu nasikiliza kila aina ya muziki. Kwa hiyo ndio hicho kikubwa, ni kusikiliza kila aina ya muziki na kuweka bidii kwenye kazi ambayo unaifanya na kupenda kujifunza kila siku, kila leo.
Kuna tofauti gani kati ya DJ wa radio na DJ wa club? Yaani unapokuwa club na unapokuwa radio, kwa sababu wewe unapiga club lakini pia unapiga radio, unajitofautisha vipi yani?
Kwa zamani ilikuwa inajulikana hivyo kwa kulikuwa kuna radio DJ pamoja na club. Na ndio maana radio nyingi zamani ambazo zilikuwa zina club pia walikuwa na ma DJ wao wa club na wa radio. Lakini mambo yakawa yanabadilika, wakawa wale wale wa radio wanaenda club. Utofauti ni mkubwa kwa sababu club watu wanataka vibe, radio mtu anasikiliza mziki. Kwa hiyo umeona, sasa kama utaweza kujua radio wanataka nini na club wanataka nini, unaweza kufanya kazi kote. Kwa hiyo hakuna utofauti, ila tu ni ukishajizoesha kwamba mimi kupiga club siwezi, na itakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana mwingine mimi kupiga sherehe siwezi, itabaki kwa hivyo hivyo. Lakini unarudi pale pale kwamba ukijifunza, ukijua unaenda entertain na nani, mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Kwani kuna ugumu gani wa kupiga music ukiwa club kama DJ?
Klabu ugumu wake bwana, unajua kwa sisi zamani watu walikuwa wanalipa pesa waingie kucheza mziki. Yaani tofauti na miaka ya sasa. Sasa hizi mtu ameanzisha lounge kwamba mtu ataingia pale kwa kinywaji tu, yani ataenda tu kunywa kinywaji, atakutana na vitu vyote humu humu. Yaani pale kama anakuwa hajafuata mziki mwingine, mwingine ameenda tu kufuata vinywaji hivyo hivyo. Sasa zamani mtu analipia kwa ajili ya nini? Akasikilize mziki. Sasa imagine mule ndani anachowaza yeye atakutana na mziki wa aina gani? Kwamba anahisi kabisa nikiingia humu ndani inabidi nipate ile ladha ambayo naitaka mimi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Sasa hizi mtu anaweza akaingia labda lounge akapigiwa mziki wowote akaruka kutokana labda na unaweza kuona kichwani kidogo vibe kidogo, lakini tofauti na zamani ilikuwa tofauti. Mtu analipia disco. Lakini sasa hizi imekuwa nyepesi sana kwa mtu anayepiga radio kupiga kwenye hizi night club lounge ni kawaida, mtu yote unapiga. Lakini tofauti na hiyo miaka ya zamani kwamba mtu anatoa pesa yake aingie disco kucheza tu mziki mzee. Sio kawaida.
Nini unaweza kufanya kama DJ pale ambapo unakuta uko club labda unapiga ngoma, afu unaona kama raia hawaelewi hivi, yani wamo tu kama wamo, raia hawaelewi, raia hawabengi wala nini, lakini wewe ushapiga ngoma kama zote, yani wewe unafanyaje? Na ishe kutokea kitu kama hiyo hapo?
Hiyo inatokea, ndio maana mwanzoni kama umenizingatia nimesema kuna kitu kinaitwa kuwaburudisha wale watu wako ambao umeenda kuwapatia burudani. Ukiwa DJ usitoe kile kitu ambacho unakitaka wewe. Angalia audience nataka nini. Siku zote kweli unafika club watu hawana mood. Unagusa hii unaona kabisa hamna. Ngoja nigonge ngoma fulani hii inaweza ikawavuta, hamna. Kwa bali ni kutuliza akili, kujua hapa naanzaje. Ukiona wamenyanyuka kumbe nitembee hivi. Ndio hivyo, na wengi wanakuja kufeli hapa. Kwa sababu wanajua mimi waga nikitoka hapa naenda hapa naenda hapa. In short, kwa zamani tulikuwa hivyo. Club za zamani tulikuwa unajua kabisa unaanza old. Unakuja utapiga reggaeton. Unakuja mida fulani ya saa 7 utapiga ngoma mpya sasa zilizotoka kipindi hicho. Ukienda kwenye saa 8 unakuta taarabu, michiriku chiriku. Saa 9 mpaka 10 bolingo bolingo fulani. Alafu mwishoni unamalizia na rumba, watu wameondoka. Umeona? Sasa hizo mambo zimekuja kuvurugika kwa sasa. Kwa sasa hizi unakuta saa 2 tu mtu anagonga bolingo, umeona? Kwa hiyo ni mambo yanaenda yanabadilika, ni wewe tu kuangalia audience nataka nini.
Kazi yako DJ ishakutalisha na wanawake wengi sana. Mpaka sasa hivi ni wanawake wangapi ambao ushakutana nao kupitia kazi yako ya DJ?
Mimi nimeshakutana na wanawake wengi sana. Yaani DJ umenikutanisha na wanawake wengi sana kaka. Yaani kwanza hawahesabiki.
Na inasemekana wote huwa hutumii condom.
Mimi ni fundi sana wa kutumia condom, lakini katika kukutana nao sijawahi kukutana nao kivyo unavyofikiria wewe. Nilikuwa nakutana nao as marafiki sometime ndio hivyo. Si unajua sometime unaona kabisa 1 2 1 2 nini? Najua unanielewa.
Sometimes mtoto anakung'ang'ania unaondoka naye nini?
Lakini unakuta Sio wengine bwana, tulivyoumbiwa sisi tunajijua wenyewe.
Inasemekana ma DJ huwa mpati kazi ngumu sana kutongoza. Au mnatongoza kupitia ngoma tu zile ambazo mnapiga mkiwa mko club.
Mimi sio kama hao ma DJ. Mimi niko tofauti. Niko unique sana yani. Mimi waga najali sana nimeenda kufanya kitu gani pale. Hizo issue zingine tamaa sio wanaume zipo. Lakini hiyo tamaa waga najitahidi sana kuizuia.
Ma DJ mnakesha sana club. Hii kukesha club sana ni power unaipata wapi? Unakuta wakati mwingine kwa mfano mchana unafanya kazi radio, jioni unakuwa uko club. Huwa unatumia vitu gani ambavyo vinakufanya wewe usipate usingizi?
Ni ile mfumo ambao umeshajizoesha toka zamani. Unajua mimi ni DJ wa zamani kiukweli. Na unakuta mimi hata saizi nikiwa sina kazi labda usiku nachelewa sana kulala, usingizi waga sipati. Kwa nashinda tu naandama playlist yangu kila kitu. Energy ambayo unaitumia pale ni mizuka tu ya watu. Yaani ukishaona tu audience nini imeitika, fresh tu mzee. Yaani ila kuna watu wanatumia vitu fulani, si wengine sisi hamna mzee.
Ushawahi kuvuta bangi?
Banki no comment.
Mtazamaji nadhani kuna kitu ushakielewa hapo eh?
Unajua kwa nini nakwambia no comment? Unajua nimeishi sana na jamii fulani ambayo labda walikuwa wanatumia vitu fulani fulani, kwa hiyo ni story ndefu, yani ni story ndefu sana, ila sijawahi kutumia.
Unajisikiaje sasa hivi kuwa El Olama? Vipi, ishikuwa ndoto yako kwamba siku moja utakuja kufika hapa mjengoni El Olama FM, na ilikuwaje ni ukajoin na El Olama FM?
Movement kubwa ya harakati siku zote, talent bwana waga inaongea, sawa? Kwa sababu mimi nakumbuka hizi media ambazo nimepitia, waliona talent yangu, unaona, mwisho wa siku nikajoin nao kufanya nao kazi. Lakini huwezi jua Mungu anakupangia kipi katika safari yako ya utafutaji. Ni ndoto ilikuwa kubwa sana kupata media kubwa kama El Olama na kuweza kujoin na timu moja ambayo ina upendo kama ambavyo nilivyojoin nikakutana na watu fulani wana upendo kama hivi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni fursa kubwa sana. Saizi ulimwengu mzima unanizingatia. Kwa hiyo unakuta nimefurahi, alafu ninapenda kile ambacho kinafanyika hapa El Olama FM.
Wewe unajisikiaje pale ambapo unafanya kazi na mpenzi wako ofisi moja?
Tukiwa yani nikiwa yani mfano unasema wewe, si ndio?
Wewe unajisikiaje yani?
In short, kwanza imewahi kutokea mara moja tu. Lakini haijawahi kujirudia tena. Kwa sababu ezia hivyo kama inakuwa hivyo, yani kwamba yeye atafanya majukumu yake, mimi nitafanya majukumu yangu, tukirudi nyumbani maisha yanaendelea kama kawa.
Kuna ugumu wowote wa kufanya kazi na mpenzi wako ofisi moja?
Ukiwa una mambo mengi kuna ugumu. Ila ukiwa ni mtu tu smart, hamna ugumu. Na maisha yanaendelea kwa sababu ya kazini ya kazini, ya nyumbani ya nyumbani. Ila sasa kama mpenzi wako naye nyumbani ataleta kazini, hilo nalo tatizo. Kwa hiyo wewe kama ya kazini tena utapeleka kule nyumbani, hilo tatizo. Nyumbani ni nyumbani, kazini ni kazini. Kwa hiyo yani kama ukiwa smart hamna ugumu. Ila ukiwa mambo mengi hakuna ugumu bro. Yaamini mimi kuna ugumu.
Ushawahi kufumaniwa?
Hizo mbanga sijawahi kukutana nazo. Nasikia tu kwa vijana wenzangu. Sijawahi kufumaniwa. Kwa sababu mimi kwanza yani mpaka unafumaniwa inakuwaje yani?
Inatokea tu, si ndo zile kwenye dem kuna gari, nje kuna gari, ghetto kuna gari, ofisini kuna dem.
Mimi nahisi kwenye kufumania ni issue ya ndoa ile. Kwamba labda umetoka na mke wa mtu ndio hivyo yani. Labda hiyo hapana.
Kwa hiyo wewe umewahi kufumaniwa tu na nje ya ndoa ambayo sio mke wa mtu.
Sijawahi. Issue ya kufumania ndo nazungumzia hivyo. Huwezi kusema uko na demu wa mtu labda afu unafumaniwa, hiyo hamna.
Si wanakuwa na malengo wale kaka, yeye ana malengo na wewe, na wewe uko na dem mwingine.
Mimi nilikuwa najaribu kufafanua lakini mimi kwangu sijawahi kufumaniwa. True, niamini mimi.
Umeoa?
Bado sijaoa. Bado
Una watoto wangapi sasa hivi?
hadi saa hizi watoto ni wengi mzee. Watoto wengi sana. Yaani idadi nyingine nitakupa majibu siku moja.
Inasemekana unaweza kufika mpaka 7 hivi, na inasemekana kila mmoja na mama yake. Kuna ukweli gani kuhusiana hilo?
Hiyo haiwezi kufika hivyo wewe.
Kwa wako wangapi sasa?
Tumeweka tu sehemu moja. Sehemu moja tu.
Kwa hiyo unaweza kuwafungulia hata kama Seko Empire.
Kama Maseko Empire hawezi kufika wewe, bado wachache. Bado nataka nijitafute niongeze wengine. Si unajua watoto ni baraka. Sasa natafuta nani fulani hivi.
Lini unatarajia kuwa kwenye ndoa?
Kwenye ndoa, unajua ndoa ni ile umeingia kabisa kanisani, Mungu amekubariki kabisa, hiyo mimi ndio nasema ndoa. Lakini ile labda umechukua mtu mnaishi pamoja, ile kwangu mimi siiwekei maanani sana kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakubali. Umeona? Kwa hiyo maximum nilikuwa nawaza mwaka huu unaoisha niingie kwenye ndoa. Ila kuna mambo fulani ya nani. Mungu akijalia akinipa uzima mwaka 2026 26 naingia kanisani.